Dola imepanda usiku eh? Hamna hata mtu alofanya kazi Blue Change ni waandishi wa habari. Dola usiku begani? Dola usiku begani, mkuondoke hapa maana mnanigasi. Maana shughuli ya ALIKIBA mnaiona, shughuli ya kiserikali. Sasa mnataka umbea wa nini? We nani ule kwako? We nani? Jamani. Sasa mbona jamani mtanitoa jicho. Jamani. Hem, sogezeni huko. Hii Juma Lokole mnamuoji mimi, hem sogeni huko. Sogeni huko. Ehe, mnasemaje? Mko ngapi? Jisabuni hapa. Maana hamna cha kunioji, mimi nishajipata. Wewe fikiria kuna watu nimewapiga teki maisha haya. Mimi tangu nianze game hata mwaka sijamaliza. Na magari matano na tiketi za ndege 26. Na mnaona kila siku naenda Dubai, naenda sijui kusoma na kuandika. Sasa kwa nini sifurahi? Na umri nilokuwa nao lazima nifurahie. Miaka 45 nakuja kujipata. Si mwisho wa uzeeni huo? Eh? Si mwisho wa uzeeni huo? Au mnasemaje nyinyi?
Okay,
Wewe fikiria umesoma, wewe umesoma, umekaa sana chuo. Wewe ulisoma Mzumbe Morogoro. Wewe ulisoma wapi? Ulikuwa Mbeya wewe? Wewe ulisoma na polisi, ulikuwa polisi. Haya, angalau umekuja kwa mwandishi wa habari. Ndio umeamini elimu ina nini? Hem, sogeni huko mic yenu. Sogeni huko. Eh, mnasemaje?
Okay, Doto, tuzungumzie usiku wa leo ambao tumeona ALIKIBA amezindua redio yake hapa inaitwa Clown FM, lakini pia alikuwa anataka tupate maoni kutoka kwako juu ya ambacho ALIKIBA amekifanya leo.
Kitendo ni kizuri cha faraja. Kwanza hapa msiongee sana. Serikali yote iko hapa. Yaani hapa muongee vitu vya busara. Sawa nyinyi waandishi wa habari? Msilete mapepe mapepe yenu, sawa? Serikali yote iko hapa. Kwa hiyo kitu alichokifanya ALIKIBA mdogo wangu ni cha heri. Sawa? Na ndiye hamasa kubwa kwa Watanzania. Wewe ulikuwa unachukia kufungua redio yake, kufungua timu yake. Sasa si jambo la heri, mnapata ajira. Si ndo ajira yenyewe ndo? Msogeni basi jamani. Oya, unajua nimecheza kato, sio nimekaa chini kwa labda nimekaa chini kwa watu kama nyie. Sawa? Ni jambo la heri, nyie wenyewe mnapata ajira. Ndo ajira yenu kama hii. Wote mnatuoji. Sasa si ajira hiyo? Kwa nini usifurahi alichokifanya ALIKIBA? Ni vyema, ni vizuri kwa Tanzania. Pigeni makofi. Pigeni makofi nitaondoka. Pigeni makofi waandishi wa habari, nitaondoka. Ehe.
Doto, watu wana comment kwamba Ali amechelewa sana kwa sababu Diamond tumeona ndani ya miaka 10 Diamond ameweza kufungua Wasafi FM.
Hajachelewa dunia. Samani. Samani, hapa tuko kwa ALIKIBA. Sawa. Please, I swear to God, nitakupiga kibao. Hapa tuko kwa Ali.
Kiba.
Hapa tuko kwa nani?
Alikiba.
Tuko kwa nani?
Kiba.
Sasa huyu mbona anatuletea habari za ajabu, anatuunganisha watu. Acha wewe, usigom wewe. Acha, usituharibie mudi. Wazungu wanakuambia ila we.
Okay.
This is which is my problem, you know. You know? Frank language huyo. Discount.
Kiingereza hicho.
Discount.
Doto, tuseme kwamba media zipo nyingi sana na competition itakuwa ni kubwa sana ya
Eh? Eh. Ya nini? Ni ajira, hakuna competition, ni ajira. Hata mimi Dotto Magari usishangae kusikia nimefungua redio yangu. Tena mimi ndo nitakuwa na watu wengi, wateja wengi. Zile like followers ndo watakuwa wateja wangu. Sawa? Kwa hiyo ni kitu cha busara kufurahia. Wewe bado ushikie tena Dotto Magari naye kafungua redio yake, kafungua kikundi cha bondia kuwapiga watu kama nyinyi wenye vichwa vibaya. Sawa? Kwa hiyo ni jambo la heri.
Unahisi labda ALIKIBA azingatie nini katika media yake?
Azingatie nini? Ni jambo la heri. Umemsikia waziri kule ndani kaongea, waziri Nape. Atamunga mkono, atampushi chochote. Yaani hata akiteremka akishuka kimaisha atampushi. Sasa tena azingatie nini? ALIKIBA tayari kashaitoka. Moto mdundo. Wazalamu wanakuambia tawile. Wewe vipi tena? Embe dodo mchangani ALIKIBA tena. Unajua tena ALIKIBA atakuwa tena ALIKIBA huyo. ALIKIBA mara tatu yake jina linazidi kuwa juu. Waziri anasimamia kila kitu, waziri Nape. Wewe una akili, wewe umesoma. Wewe umesoma mpaka ngapi? Masomo ya jioni umesoma au mweke? He, ALIKIBA tena si ALIKIBA yule, usizungumzie tena ALIKIBA. Zungumzia mfalme ALIKIBA. Anafungua maofisi, anafungua redio yake, tunapata ajira. Ndio ajira kama wewe umekuja hapa kunioji. Jamani, wewe umetokea mkoa gani? Umetokea mkoa gani? Haikuwa kula sana korosho, cheki mashavu yake. Eh bane, ni hilo tu waandishi wa habari.
Okay, pia uzungumzia nani kuhusiana na miaka 20 ya ALIKIBA. Katika hii miaka 20 ulianza kumjua ALIKIBA katika namna ipi?
ALIKIBA ni mzawa Mzalamu. Unasema anza kumjua ALIKIBA kazaliwa hapa Dar es Salaam kwa mama Kizimkazi. Vipi? Wewe mwenyewe umekuja unamsikia umemkuta. Maswali gani hayo? Oya, nyie waandishi wa habari ujue mko kama 80 sio 300 hapo. Mnanioji vitu gani? Niojini vitu vya msingi. Huyu ananioji vitu gani huyu? Kumjua mtu unauliza wewe mbona umenijua? Kujua? Nilikuwa nakujua. Kichogo kama mtu fudengi.
20 kwenye game ameweza ku maintain. Ni wanaokuja wasanii wapya wazingatie nini kwenye game ku maintain?
Busara, uaminifu, hekima kwenye kazi. Nadhani mnajua nyinyi waandishi wa habari, hakuna msanii pekee duniani kama ALIKIBA anaongoza kwa ustaarabu, kwa upole, kwa hekima. Yaani ALIKIBA akisema wasanii wote wastaarabu wajitokeze, ALIKIBA namba 1. Wote nyosheni vidole juu. ALIKIBA namba 1.
Nadhani wote waandishi wa habari nyewe mna akili timamu. Katika wasanii wasiokuwa hawana maneno, sawa? Hawana matashtiti ya kujitamba, hata awe na milioni 400 umjui ALIKIBA. Sio mnanielewa? Hata afanye nini ALIKIBA hujui. ALIKIBA hata ongeze nyumba, ongeze kiwanja hujui. Ndio inavyotakiwa Kiislamu. Kwa hiyo ALIKIBA apongezwe, apigiwe makofi. Ni msanii bora asiokuwa mjivuni. Kwa hiyo wasanii wote waige. Hata hicho unasema kizazi kipya sio kizazi cha kesho. Waige, wasio wajivuni, wasio jeuri. Hata nyie mkiwa jeuri hamtanioji mimi. Sasa mimi nishajipata. Mimi hata nisipobweka, nisipopata matangazo ya mtu yoyote, sawa? Mimi biashara zangu za magari, nauza magari. Kwa hiyo utakuja tuna kichogo chako. Sawa?
Doto, moja ya kitu ambacho watu wanalalamika sana kwa Ali kwamba sio mtu wa wake.
Hakuna chochote
Tumeona pia wanalalamika kwamba sio watu wa kutoa kazi kama.
Unalalamika kwanza, mtu anajitafuta, akijipata ndo anakuwa na huruma. Acha mambo yako. Hao hajitafuti.
Kwa hiyo Ali ana bado anajitafuta. Sasa si umesema hapa mwenyewe Ali kwamba anajitafuta bado.
Nikwambie kitu, nisikize kwa makini. Katika maisha kama mtu bado anajiangalia, sawa? Kwa hiyo hawezi kuwa kila mtu amuone huruma. Yeye mwenyewe ana watu kibao nyuma wanamfuatilia. Haswa wewe mmoja wapo, wewe mwenyewe unaishi kwa sababu ya ALIKIBA. Umepangiwa na ALIKIBA. Hujapangiwa na ALIKIBA, ongea mbele za wenzio. Panki kama mcheza ex wa Uturuki. Bae. Mo. Chukui ndugu zako. Sasa mbona mna maswali mko kama 80 sio 10,000. Mimi ndio Dotto Magari influencer, maisha katalizi mwasofa kafaa wema akili. Naishi kwa bahati mbaya.
Moja ya mwaliko umealikwa Doto kesho pale Kidimbwi kwa jina lako, lakini pia Diamond Platnumz atakuwepo pale. Na tunataka tufahamu hili siku ya kesho inakuwaje pale Black.
Mdogo wangu, hebu niache bwana. Mbona unataka kunitoa kwenye mudi? Hapa mimi niko kwa ALIKIBA. Narudia tena. Niulize habari za ALIKIBA hii shughuli. Kwanza hii shughuli nikwambieni kitu. Ngoja nikusanueni wote, ujue nyie hamna akili. Ngoja nikusanueni wote. Nyie hamna akili, ngoja nikusanueni wote. Sawa? Hii shughuli ya kiserikali. Acheni maneno maneno nyinyi. Serikali iko hapa. Nyie kwani na nidhamu na imani tu. Yaani hapa wote nyie mumsifia ALIKIBA. Nyie hamna akili nini? Narudia tena, hii shughuli ya kiserikali. Kwani na nidhamu nyie waandishi wa habari. Ulizeni vitu vya msingi. Msifieni Rais Muungano Hassan au Kizimkazi 2025 mitano tena. Haya, 1 2 3 tena kupendora 100. Mama Kizimkazi 2025 mitano tena. Hata mkinuna mama mitano tena. Hapa nyewe mmekaa kwa sababu ya mama. Hizi maiki zenu mmeshika kwa sababu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Sasa kwanza hizi zote mimi naona ni kula za mama. Uongo kweli? Uongo kweli? Ah, bwana nyinyi.
Shida Doto.